Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Ni ripota wako wa nguvu Machupa TZA na kusogezea exclusive interview na katibu wa mbunge wa jimbo la Ulanga Mheshimiwa Salim Hasham Alaudin, na katibu wake anaitwa Bi Paulina William, mmoja kati ya wanawake ama msichana jasiri ambaye ameachana na kazi ya utendaji wa kata ambayo ilikuwa ikimpatia kipato na ilikuwa ni ajira yake ya moja kwa moja ama ajira yake ya kudumu, na kuacha kazi hiyo na baadaye kuja kuwa katibu wa mbunge. Elimu yake ni degree ya sheria, lakini yote hayo hakuyajali na yeye mwenyewe anazungumzia namna ambavyo ameacha kazi hiyo na nini hasa kilimshawishi kuingia kuwa katibu wa mbunge.
Kwa majina naitwa Bi Paulina Godfrey William, ni katibu wa mbunge wa jimbo la Ulanga. Historically mimi nilisoma shule ya msingi Sua Primary, kamaliza darasa la 7, kajiunga na kafaulu kwenda kidato cha kwanza shule ya Kionda Sekondari na kumaliza kidato cha 4. Kisha nikajiunga form 5 na form 6 Alpha James iliyopo Morogoro kwa Father Pekupeku. Thereafter nikaenda Diploma of Law kwenye chuo cha mahakama cha Tanzania kilichopo Lushoto. Baada ya hapo nikaja nikapata ajira na kuwa mtendaji wa kata. Niliajiriwa mwaka 2015 na nimefanya kazi hiyo tangu 2015 mpaka mwaka 2020 mwezi wa 11, ambapo niliresign rasmi na kuwa katibu wa mbunge baada ya kupata appointment ya kuteuliwa na kuwa katibu wa mbunge. Lakini professional naweza kusema kwa sasa hivi nasoma Chuo Kikuu Huria cha Tanzania na ninasoma degree ya sheria.
Bi Paulina William hakusita ama hakuishia hapo. Ametueleza ni sababu gani ilimfanya aache kazi ya utendaji kata na kuingia kwenye ukatibu wa mbunge wa jimbo la Ulanga.
Kwanza kabisa maisha ni hela. So wakati mwingine unatakiwa kuangalia wapi napata more na wapi napoteza. Lakini pia kazi ambayo nilikuwa nikiifanya, nilikuwa nikihudumia wananchi. Niseme Mungu amenijalia katika priority yangu namba moja napenda kuhudumia watu. Kwa hiyo nilikuwa nikihudumia kata moja ambayo ni ya Nawenge ikiwa na kijiji cha Ipanko, Kisewe na Nawenge, lakini sasa hivi nimetanua wigo na hudumia kata 21 na vijiji 59 ambavyo ni jimbo zima. Kwa hiyo cha kwanza kabisa nimekuwa mkubwa kwenye utendaji. Ina maana nahudumia zaidi ya wale ambao nilikuwa nikiwahudumia mwanzo. Kwa hiyo sababu zangu kubwa ni hizo mbili. Cha kwanza kabisa ni kipato au maslahi, lakini cha pili ni namna ambavyo nitawagusa wengi kwa namna ambavyo Mungu amenitunuku.
Unapofanya maamuzi yoyote, naamini jamii, familia, ndugu na marafiki wanakuangalia na kuona unachokifanya ni sahihi ama si sahihi. Je, Bi Paulina, familia yake na jamii kwa ujumla ilimuonaje baada ya kuacha kazi yake ya kudumu tena yenye ulinzi mrefu, kwa maana akistaafu anaweza kupata hata pensheni na kuja kwenye nafasi ambayo inadumu tu kwa miaka 5, na kama mbunge huyo ama bosi wako asipopata nafasi tena, basi huenda kibarua chako kikawa nawe kimeota nyasi.
Haikuwa rahisi, na mimi ni risk taker, ni mtu ambaye napenda kuriski kwa sababu katika vitu naamini watu wote ambao huwa wana riski huwa wanafanikiwa sana. Kwa hiyo nilitake risk na kufanya maamuzi hayo. Mapokeo kwa watu hayakuwa positive. Kila mtu alizungumza alichoona, lakini at the end of the day kikaa ukajiuliza, wewe ukivaa viatu vyangu, uliniajiri, ulinileta Mahenge, ulinisaidia kutafuta hela. So at the end of the day nafanya for me, sifanyi kwa ajili ya mtu mwingine. So that's it. Maneno yao yakabaki kuwa maneno yao na maamuzi yangu yakabaki kuwa maamuzi yangu.
Maamuzi yako ulijaribu kumshirikisha mtu yoyote ama ulifanya wewe mwenyewe?
Nilifanya mwenyewe. Kwa sababu hata siku ambayo nimefanya rasmi kwamba na resign, hata mheshimiwa pia hakujua. Niliandika barua ya kufanya na kwamba nataka ku resign, then nikamtumia tu picha kwamba I'm resigning. Kwa sababu kwa taratibu za kiserikali sitakiwi kuwa na conflict of interest. Unapokuwa kwenye siasa, tafsiri yake kuna baadhi ya vitu vya serikali hutakiwi kufanya. Au unapokuwa kwenye serikali na kwenye siasa at the same time lazima kuna mahali utabase. Kwa hiyo I had to choose whether kubaki kwenye siasa au kuwa mtendaji. Lakini tatizo ni nini? Kama nikibaki kuwa kwenye siasa na nikawa mtendaji, bado nitakuwa nafanya kazi ile ile. Sema tu nitakuwa na bosi tofauti. Yeah.
Ukaribu wako ulikuwaje na mbunge wa sasa ambaye awali hakuwa mbunge, na kitu gani ambacho kilimvutia yeye sasa baada ya kupata ubunge akuchague wewe kuwa kama katibu wake wa mbunge katika jimbo hili la Ulanga?
Before hapo Mheshimiwa mbunge ni mwekezaji kwenye kata ya Nawenge, amewekeza kijiji cha Ipanko. So naweza nikasema amenifahamu from kazi yangu ambayo nilikuwa nikifanya. Kwa hiyo tumewahi kufanya kazi before kutokana na swala la uwekezaji wake wa madini, lakini pia mimi ni mtendaji wa kata ya Nawenge, yeye amewekeza kijiji cha Ipanko. Obviously alikuwa ni mwekezaji wangu kwenye kata ya Nawenge. So amenifahamu from there.
Alikwambia kwamba anahitaji sana kufanya kazi na wewe?
Yes. Yeah.
First time anakwambia hivi ilikuwaje?
Si katika vitu ambavyo kwanza kabisa naweza kusema namshukuru Mungu and I'm proud of myself, sikuomba kazi. Hii ilikuwa ni appointment. Siku apply, sikupeleka CV. So kuna wakati Mungu anaamua kumfanya mtu akuappoint wewe ukaonekane kwa wengine. So hiyo ndo moment ambayo ilikuwa. Lakini by the first time ananiambia kwamba anahitaji niwe katibu wake, sikuchukulia very serious, niliona ni kitu cha kawaida. Lakini pia nilipata wakati mgumu kwenye kurisk kwa sababu ukiangalia, speaking of kuacha kazi ambayo nina security nayo mpaka nastaafu na ninapata pension, lakini naenda kwenye kazi ambayo security yangu ni 5 years. Means baada ya miaka 5 kama mbunge will no longer be, means mimi siwezi kuendelea kuwa katibu. Ndio yale nilokuambia risk taker.
Bi Paulina William anayo mengi kwelikweli. Kwa leo tunaishia hapa, lakini kaa karibu na Ayo TV na millardayo.com kwa ajili ya kuyajua yale mengi na ndoto zake kubwa kwa siku za mbeleni. Mimi naitwa Machupa TZA, ni kusihi tu kaa karibu na Ayo TV na millardayo.com na kazi iendelee.